Tuangazie siku ya saba. Siku ya saba ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 1993, na Bwana Yesu aliniambia, mwanadamu, mpinge shetani na akae mbali kabisa na wewe. Halafu nikamwambia Bwana kwamba nimeyajua mengi kuhusu shetani, lakini nataka kujifunza namna ya kumpinga shetani. Bwana akanijibu, ninachokwambia wewe waambie wote. Kuna njia saba za kusaidia kumshinda shetani. Njia hizo ni kama zifuatazo. Njia ya kwanza, mpinge shetani na matendo yake. Huo ni wajibu wako wa kwanza. Yeye ndiye akimbie mbele yako, sio wewe ndio umkimbie yeye. Njia ya pili, mkemee shetani kama unavyomkemea mbwa. Anatakiwa kutoroka mbele yako. Njia ya tatu, mpinge shetani kwa imani kubwa, ukiwa na ujasiri wa kumkimbiza bila woga. Njia ya nne, mpinge shetani waziwazi bila woga, huku ukiwa safi moyoni bila dhambi yoyote. Njia ya tano, mpinge shetani kwa uhakika na furaha, lazima akimbie na kutoroka. Njia ya sita, mpinge shetani kwa mfululizo popote pale na kwa namna yoyote ile anayokujia, na lazima akimbie. Baada ya hayo, Yesu aliniambia, mwanadamu, waambie watu mambo yafuatayo. Kila mmoja kati yenu lazima mshinde shetani siku zote. Baada ya vita moja, shetani huja kujaribu tena. Hakuna mtu nje ya utakatifu anayeweza kumshinda shetani, isipokuwa tu wale walio na ushirika na mimi. Kanuni nyingine ambazo zitakufanya uwe na ushirika na mimi ni hizi zifuatazo. Yesu anasema, kanuni ya kwanza, uwe mwangalifu ukikesha na kuomba. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 pamoja na Matendo sura ya 26 mstari wa kwanza. Kanuni ya pili, vaeni silaha za Mungu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 hadi mstari wa 17. Kanuni ya tatu, tembea katika neno la Mungu kwa amani na furaha. Mithali sura ya 28 mstari wa kwanza. Kanuni ya nne, fahamuni nafasi na haki yenu katika Kristo. Soma Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Kanuni ya tano, wakati wote kiri na kushuhudia ushindi wako dhidi ya shetani kwa damu ya Yesu. Soma Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Biblia inasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaandalia wampendao. Soma Yakobo sura ya 1 mstari wa 12. Sasa baada ya siku zile saba kukamilika, Bwana Yesu aliendelea tena kuongea nami mara nyingi. Siku moja usiku alinitokea na kuniambia kuwa, ongeza nguvu na ushinde hila zote za shetani, kwa kuwa nimekupa nguvu na roho wangu. Akasema tena, waonye watu kuwa yeyote atakayeacha kunitumikia atakuja kujifunza kuwa mwili hauna faida yoyote. Akasema, tamka baraka kwa roho zote zitakazoushinda mwili. Alafu na mimi pia nikamwambia, Bwana, moyo wangu wote nimeutoa kwako, nipe nguvu ya kumshinda adui. Akaniambia, mwanadamu, nimekuita wewe katika ushindi, lakini majaribu lazima yatakuja kwako. Waambie watu kuwa kila atakayekubali vishawishi atatekwa na shetani na atakuwa na huzuni katika roho yake. Mwanadamu, wale watakaoshawishiwa watatekwa na shetani na watakuwa kama Yuda. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, kama wewe ni Mkristo Mungu amekupa nguvu ya kushinda majaribu yote. Kama sio Mkristo, Mungu anakuita kwenye njia ya ushindi. Bwana apewe sifa. Sasa majaribu hayaji unapokuwa imara, yanakuja unapokuwa dhaifu. Majaribu ni chokochoko ya shetani na wafuasi wake. Sio dhambi kwako kujaribiwa, lakini inakuwa dhambi pale unapoanguka katika majaribu. Tunasoma katika Mithali kuwa, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mithali sura ya 1 mstari wa 10. Zaidi ya hayo, jaribu ni mtego wa shetani au nguvu za giza ili uende kinyume cha mapenzi ya Mungu, au mawazo na nia yako iwe ni kutenda dhambi. Ni lazima kusema kuwa jaribu sio sawa na mapito. Jaribu hutoka kwa shetani, lakini mapito sio lazima yatoke kwa shetani. Inawezekana kuwa ni kipimo cha Mungu ili kujua kiwango chako cha nguvu ya imani. Jaribu liko siku zote maishani, hivyo lisikutoe nje ya mpango wa Mungu kwako. Unaposhinda majaribu, unapokea nguvu na kupandishwa cheo chako kiimani toka kwa Mungu mwenyewe. Kumbuka kuwa yeye ashindaye dhambi yuko huru toka kwa shetani. Shetani anaweza kutumia kila chochote au mtu yoyote kukujaribu. Kama ulikuwa malaya au mlevi kabla hujaokoka, shetani anaweza kukutumia mambo yale yale ili kukujaribu. Unachokihitaji sana katika maisha kinaweza kutumiwa na shetani kukujaribu. Kumbuka kuwa shetani alikuja kumjaribu Yesu alipokuwa na njaa kali wakati anafunga kule mlimani. Sasa shetani anaweza kutumia mke wako, mme wako, mtoto, mama, baba, dada, rafiki mpendwa au mazingira yoyote yale ili kuweza kukujaribu. Mwangalie Abrahamu alivyojaribiwa na mke wake kumshawishi kufanya mapenzi na mfanyakazi wao ili kupata mtoto. Shetani alikuwepo kabla ya binadamu, hivyo anajua vizuri sana namna ya kumtega na kumnasa mtu ili atende dhambi. Kama ukitumia njia ya kushinda majaribu, hiyo itakuwa nafasi yako ya kupata baraka na ushindi zaidi na Mungu. Majaribu yatakusaidia wewe kumwamini Mungu zaidi na zaidi. Baadaye Bwana aliniambia, mwanadamu, fahamu kuwa unaweza kushinda majaribu yoyote yale. Hii na iwe katika akili yako ya kwamba upako wangu uko na wewe. Ujue kuwa yeyote anayeshindwa katika majaribu na anaendelea kumtumikia shetani ataangamia katika laana ya moto. Mwanadamu, kama ukiniita katika majaribu, nitasikia kilio chako. Akasema tena kwamba, o mwanadamu, waambie watu kuwa ndani yangu kuna ushindi, lakini yeyote kati ya watoto wangu ambaye haji kwangu, huyo anapotea. Bwana bado aliendelea kusema, akaniambia, mwanadamu, waambie watu wasiogope nguvu za shetani, kwa kuwa mimi Mungu wao nataka kuwaongoza muda wote, na waongoza wale wote wanaohitaji mwongozo wangu. Sasa njia nzuri na rahisi ya kuzishinda nguvu za giza na mawakala wao ni kuyashika mafundisho na maonyo ya Bwana wetu Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mathayo, ile Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, ambayo inasema kwamba, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Watu wa dunia hii wajui ya kuwa chuki na maovu wanayokufanyia adui zako yanaweza kuwa ndiyo njia za Mungu za kukupatia baraka na kukuinua. Hata maadui zako hawajui ukweli huo. Hata hivyo, ujinga wako juu ya jambo hili hauzuii Mungu kutimiza sheria hiyo muhimu. Kanuni hiyo imefichuliwa katika mafundisho ya Yesu kama ilivyoandikwa katika Injili ya Luka.
ambapo anasema kwamba heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Luka sura ya 6 mstari wa 22 hadi 23. Hata hivyo, Bwana wetu Yesu Kristo alisali kwa ajili ya maadui zake kwa kutambua umuhimu wao kwake. Ngoja nikusomee Biblia. Bwana Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Luka sura 23 mstari wa 24. Sasa tujiulize maswali machache hapa. Je, Wafarisayo na wazee wa Kiyahudi hawakujua kuwa walikuwa wapinzani wa mafundisho ya Yesu? Je, hawakujua kuwa waliwashawishi makutano kuungana nao katika kumshtaki Yesu kwa madai ya uongo? Je, Pilato hakujua kuwa hakuna ushahidi wowote ungemfanya Yesu kuwa na hatia ya kuweza kusulubiwa? Kuhusu Yuda, je, yeye hakujua kuwa alikuwa anamsaliti Bwana Yesu? Je, ni kitu gani ambacho walikuwa wamekifanya bila kujua kuwa ni kosa? Ukweli ni kwamba maadui wa Yesu walifanya hayo yote chini ya nguvu za giza. Walikuwa hawajui kuwa chuki zao dhidi ya Yesu ilikuwa ndiyo njia ya kuinua utukufu wa Bwana Yesu. Walikuwa mateka wa mambo waliokuwa wanafanya dhidi ya Yesu. Hatimaye sala ya msalaba kwa ajili ya maadui hao ilikuwa ni muhimu kutokana na ujinga wao. Watu wengi na hasa waamini tunafahamu habari za Yusufu mtoto wa Yakobo kama ilivyoandikwa kwenye kile kitabu cha Mwanzo kuanzia ile sura ya 37 hadi 47. Yusufu mwana wa Yakobo aliuzwa na ndugu zake kama mtumwa katika nchi ya Misri. Hata hivyo, kwa neema ya Mungu hatimaye alikuja kuwa waziri mkuu wa Misri na msaidizi wa kwanza wa Farao, mfalme wa Misri. Hii ni nafasi ambayo watu wengi na hata Yusufu mwenyewe alikiri kuwa ilikuwa ni muujiza mkubwa. Sasa je, baraka hiyo kubwa ilitokea tokeaje? Na watu gani walihusika katika mpango mzima wa kutekeleza baraka hizo za Yusufu? Kumbuka kuwa wakati alipokuwa kule Misri, Yusufu alipata pigo jingine kubwa la kuzushiwa kufanya jaribio la kutaka kumbaka mke wa aliyekuwa msaidizi wa mfalme Farao. Hatimaye Yusufu alitiwa gerezani bila kosa lolote. Ingawa walionyesha chuki wakisaidiwa na nguvu za giza, mambo hayo yalichangia katika kumfanya afikie cheo cha waziri mkuu wa Misri. Hii ilitokea kwa kadri ya mpango wa Mungu. Kwa maneno mengine, Mungu alitumia maadui wa Yusufu katika kumbariki na kumwinua. Je, si vizuri kwa Yusufu kuwaomba msamaha maadui zake? Naongea kama mjumbe wa Mungu niliyetumwa kwako. Amina. Asubuhi moja Bwana akanitokea na kuniambia, mwanadamu, waambie watu kuwa baraka nyingi toka kwangu zitakuwa zenu pale mtakapozushiwa mambo ya uongo na maajenti wa nguvu za giza. Vita dhidi yako itatumiwa na mimi katika kukuinua kiroho. Aliendelea kusema nami, mwanadamu, rafiki zako na wale wanaodai kukupenda hawachangii lolote katika maendeleo yako ya kiroho. Akaniambia tena, mwanadamu, wale wanaoongozwa na Roho kumwamini Mungu wataacha kuwaona maadui zako kama wapinzani, bali watawaona adui zao kama ngazi ya kupanda katika baraka. Mwanadamu anayejua sheria hii ataomba sana kwa ajili ya adui zake, kwa kutambua kuwa kuwatumia adui zako kama njia ya kumbariki yeye.
Kwa hiyo mwanadamu, usiumbue moyo wako na kufadhaishwa na chuki za maadui wako wa dunia hii, maana wanatumiwa na nguvu za giza. Kulikuwa na mtu mmoja aliyeelewa vizuri kanuni hii. Usiku mmoja alikuwa katika sala na tafakari zake za kila siku, lakini mke wake alikuwa hapendezwi kabisa na tabia ya mume wake kusalisali. Siku moja alimporomoshea matusi, lakini mume wake hakujali kabisa. Hata hivyo haikuishia hapo. Siku moja yule mama aliamua kuchukua ndoo ya maji na kwenda kumwagia ili aache kusali. Hata hivyo mume wake aliendelea tu na maombi kama vile hakuna chochote kilichotokea. Mke wake alipoona hivyo akaanza kulia mwenyewe kwa uchungu mkubwa. Mume wake baada ya kuona kuwa analia, akaenda kumkumbatia na kumbembeleza kwa upendo mkubwa na akamwambia kuwa, usilie mke wangu, najua baada ya mungurumo wa radi huja mvua. Kwa kufanya vile, akabadili mara moja hasira ya mke wake na kuwa sasa upendo, huruma na nia njema. Kumbuka inasemwa kuwa heri ninyi wakiwachukia na kuwazushia kila neno baya. Haijaandikwa heri ninyi wakiwasifia. Kwa hiyo kama mnatamani watu wawasifie au kuongea tu mambo mazuri juu yenu, heshima hiyo haitawaletea maendeleo yoyote kiroho. Badala yake itazuia kuinuliwa kwako kiroho na baraka zaidi kwako. Ni kwa sababu hiyo hata Yesu alituonya kuwa ole wenu ninyi watu wote wakiwasifu na kuongea mazuri juu yenu, maana wanao uwezo wa kufanya hivyo. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, ushuhuda huu usichelewe kulishika jambo hili muhimu, kwa kuwa watu wanapoongea mambo mazuri tu kuhusu wewe, baraka zako nyingi zinapotea bure. Sasa kubali kuwa adui zako wanatumiwa na Mungu kama njia ya kukubariki na kukuinua kiroho. Heri ninyi watu wakiwachukia, lakini pale inapotokea watu hawawachukii na pale watu wanapowasifia tu, ole wenu, kwa kuwa mlango mkuu wa baraka hufungwa. Bwana Yesu aliniambia tena, mwanadamu, kama watu watachukia usijali kabisa. Unaposali kwa ajili ya msamaha wa adui zako, usiombe ili kuwa sala hizo zisaidie katika kuwaua. Unatakiwa kumwombea adui yako msamaha kwa moyo mnyoofu, kwa kuwa anatumiwa na nguvu za giza. Unatakiwa kutambua ukweli huu kuwa Mungu hutumia adui zako katika kukuinua kiroho na kukubariki. Kuna wengine ambao husali na kuwaombea adui zao kwa nia ya kuwa wasisikiwe na kuonwa na watu wengine kuwa wanawaombea adui zao ili waonekane ni Wakristo wazuri. Huo ni unafiki mbele ya Mungu na unatakiwa kushinda hali hiyo mara moja. Mwamini wa kweli ambaye nia yake ni kutembea katika nuru anatakiwa kuwapenda adui zake. Kwanza kabisa, muumini wa kweli hana haja ya kuwajua wale wamchukiao, ila tu aende kwa watu wote bila kujali au kutafuta malipo kutoka kwao. Katika tafsiri mpya ya Kigiriki, neno upendo huwakilisha maana kama tatu hivi. Lina maana ya eros, philo pamoja na agape. Eros ni upendo wa kimwili ambao mtu mmoja humpenda mwingine kama mpenzi wake. Agape ni upendo unaopita eros na philos. Huu ndio upendo wa kweli unaotakiwa na mwenyewe Mungu. Huo ni upendo wenye nguvu na ushindi. Kwa kawaida, kama mtu ana tatizo fulani na hajui namna ya kulishinda, huo pia tayari ni ujinga wa kushindwa kujua namna ya kulitatua tatizo. Sasa linakuwa ni tatizo la pili. Sasa kama mtu ni mjinga wa namna ya kushinda majaribu na chuki za mawakala wa nguvu za giza, ujinga huo Ni adui mkubwa ambaye anatakiwa kutokomezwa kabisa pia. Hata hivyo, katika mazingira yoyote, chuki ni lugha ya ukatili, ni matokeo ya ujinga na fikra potofu iliyo chini ya nguvu za giza. Usijali unapoona watu wanakuchukia. Muda wote wewe jitahidi kumjua Bwana Yesu na kamwe usiende nje ya njia ya nuru. Bwana Yesu aliniambia tena kwamba mwanadamu, wakati wote watakie watu mema na nia yako iwe ni kwa ajili ya maendeleo yako kiroho. Bwana Yesu ametuonya pia katika Injili ya Mathayo kuwa basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Mathayo sura ya 7 mstari wa 12. Walio na masikio na wasikie. Amina. Naam, basi namna hiyo, msikilizaji mpendwa, mtazamaji na wewe mfuatiliaji popote pale ulipo, tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa ushuhuda huu, ushuhuda wa nguvu ya kuharibu mamlaka ya nguvu za giza. Ni ushuhuda mfupi tu ambao ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Iyke Nathan Uzorma. Ushuhuda huu unapatikana kwenye kitabu kinajulikana hivyo hivyo, Nguvu ya Kuharibu Mamlaka ya Nguvu za Giza. Upo kwa lugha ya Kiswahili pamoja na lugha mbalimbali. Na wakati tunafika mwisho kabisa hapa, pengine wewe ni mmoja ya watu ambao umefuatilia ushuhuda huu, umefuatilia na kuna kitu umekipata, kuna kitu umejifunza, na yamkini unataka kubadilisha maisha yako kuanzia sasa. Tumegundua kwamba nguvu ya kuharibu mamlaka ya nguvu za giza ni kupitia jina la Yesu pekee, ni kupitia neno la Mungu, ni kupitia kuishi ndani ya Kristo, naye anaishi kwetu. Kwa hiyo unaweza kumpokea huyu Yesu kuanzia sasa na ukabadilisha maisha yako kabisa kabisa na ukaweza kuzishinda nguvu za giza. Kwa hiyo iwapo kama unataka kumpokea Kristo sasa hivi, unataka kumpatia Yesu maisha yako, unataka kuokoka, tafadhali unaweza ukafuatana nami katika sala hii fupi. Kama uko tayari, hebu fuatana nami katika maneno haya mafupi tu, na tayari utakuwa umebadilisha maisha yako, utakuwa umeokoka. Hebu sema: Ee Bwana Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Ninaomba unisamehe, uniokoe. Ee Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia leo niwe mtoto wako. Tafadhali futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Naamini ya kuwa ulikufa msalabani na ya kwamba ulifufuka kutoka katika wafu, na ya kwamba utarudi tena duniani kwa ajili ya kuwahukumu wazima na wafu. Utakaporudi, ee Bwana, tafadhali usiniache. Naamini ya kuwa utakuja ndani ya moyo wangu na kwamba utatawala moyoni mwangu. Ninaamini ya kwamba umenisamehe dhambi zangu na kunipokea. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amina. Ninaamini ya kuwa Fuatana nami katika sala hii fupi kwa wewe ambaye umetaka kumpokea Yesu. Nami nikwambie kwamba kuanzia sasa umempokea Kristo na umekuwa kiumbe kipya, na kuanzia sasa umeanza safari ya maisha mapya. Kwa hiyo chonde chonde, usirudi nyuma. Hatua uliopiga ni kubwa. Kama umefuatana nami katika sala hii, hatua ulioingia ni kubwa. Usirudi nyuma kwa namna yote ile. Tafadhali unaweza ukanitafuta kwa ushauri ama kwa maombi. Tafadhali unaweza ukanitafuta kwa ushauri zaidi ama unahitaji maombi, usisite kunitafuta. Lakini pia kama umefuatana nami, unaweza ukatafuta kanisa lolote la kiroho jirani yako. Nenda hapo, mwambie mchungaji, mimi nimeokoka tayari kupitia Ushuhuda Promover TV, nimeokoka, tafadhali niongoze katika kukulia wokovu, na utapata mwongozo mzuri. Kama una wasiwasi pia kanisa gani sahihi la kwenda, tafadhali nitafute tuwasiliane. Asante sana. Nikukumbushe pia kwamba unaweza ukapata mfululizo wa ushuhuda huu kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho, pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zikiwemo shuhuda nyingine na vitabu vingine vingi vya Iyke Nathan Uzorma ambao tumekwisha utoa hapo nyuma. Zote unazipata katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover TV inaandikwa PROMOVER, Promover TV inapatikana YouTube. Nakumbuka pia unapoipata hiyo channel kwenye YouTube, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata shuhuda na simulizi mpya pindi tutakapoziweka. Lakini pia hakikisha unasambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo, sambaza uwezavyo kwa watu wengi kwenye magrupu ya WhatsApp, Telegram, Facebook, Twitter, popote pale unapoweza sambaza, na hakika utabarikiwa sana sana. Lakini pia kama una maswali yatokanayo na ushuhuda huu, ama una mapendekezo, una maoni yoyote, ama pengine unahitaji kuchangia pesa ili kuwezesha kipindi hiki cha ushuhuda, kutuwezesha sisi Promover TV kuendelea kuandaa shuhuda nyingine nyingi mbalimbali kwa ajili yako, tunakukaribisha sana kwa kiasi chochote. Sadaka haina kiwango, chochote kile ambacho umeguswa unaweza ukachangia kupitia nambari zifuatazo. Namba hizi pia ndo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuwasiliana nasi Promover TV. Namba hizo ni kujumlisha 255 784 074 462. Namba nyingine ni kujumlisha 255 766 29 43 35. Hizo ndo namba ambazo unaweza ukatupata. Mimi ambaye nimekuwa mwenyeji wako kwenye ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi, jina langu ni Jacktan Msafiri. Nikushukuru sana sana kwa kufuatilia, na tafadhali tukutane kwenye vipindi vingine vya ushuhuda, shuhuda nyingine za Iyke Nathan Uzorma. Vitabu viko vingi ambavyo amevitoa, nami nilikuahidi nitaendelea kuleta hizo shuhuda moja baada ya nyingine ili ujifunze vitu vingi. Kwa hiyo endelea kufuatilia, tutaleta pia shuhuda nyingine nyingi kutoka kwake na watumishi wengine wengi wa Mungu. Kwa hiyo asante sana kwa kufuatilia, asante kwa muda wako, na nikutakie siku njema. Shalom shalom, uwe na siku njema, bye bye.